Bwana Simba anafuzu kwenda hatua ya robo finali akiwa ugenini. Tuko na Roger Simba hapa tuzungumze mawili matatu. Roger, kwanza hongera bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kupata pointi moja ugenini. Ni jambo zuri, jambo jema, ni jambo ambalo kila mtu anategemea Simba anaweza akatoa draw, aidha akafungwa, lakini vijana wamepambana, jamaa walitoa goli moja, vijana wangu wamepambana kadri ya uwezo wao kupata pointi moja. Kwa haya ni mashindano makubwa, ni mashindano magumu. Kila mtu anataka pointi tatu akiwa nyumbani kwake. Lakini kwa Simba kupata pointi moja ugenini jambo zuri, ili kupata pointi 10 kuja nyumbani, kuja kuamua na kuza timu. Atakayeshinda mechi ya Jumapili ndio anaongoza kundi.
Anaongoza kundi.
Ina maana ataanzia robo finali. Ina maana ni game nzuri itakuwa Jumapili. Game tough, ni game ya finali, ni game ya ushindani, ni game ambayo kila mmoja anaisubiria kwa hamu kadri ya uwezo wake. Kwa mimi nimefurahi sana kupata pointi moja ugenini. Sasa mimi nataka kwa mtu na Simba tushukuru benchi la ufundi, uongozi, wachezaji kwa ujumla, sababu Bravo nao ni wazuri, nimewaona leo. Walikuwa wanapiga pasi nyingi, ni sio timu ya kubeza, ni timu bora. Hata uwezo kumbe vile vile wanao mtu ambaye timu anaibeza labda ni yeye. Kwa mimi nimefurahi sana kupata pointi moja ugenini. Tujipanga katika mechi inayokuja nyumbani. Wana Simba tu kwa ujumla, tuje tu kwa Mkapa Jumapili, tujeze uwanja, tuongoze kundi, twende hatua ya robo finali kwa tuanzia away kwa kishindo.
Licha ya kushinda bado mnataka kupambana na mchezo wa mwisho kuongoza kundi Roger.
Ya, ndio jambo zuri.
Nikajua mmemaliza.
Yaani tukianzia away ndio vizuri. Ukianzia nyumbani away robo finali, ukija nyumbani ina maana una advantage ya kwenda nusu finali. Kwa hiyo mimi naamini ni game ya finali. Bado haijaisha hii. Yaani mpaka ishe. Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo wetu Jumapili ili kushinda hii game hii. Hiyo goli moja, goli ngapi ili tuweze kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa hatua ya kuanzia away. Ndio lengo la Simba na zumuni nzuri. Bila amani hata kuza nini atakuja pia kwa ushindani. Na yeye pia naye atataka pia point 3 ili naye aanzie away. Kwa hiyo ni game nzuri, game itakuwa tough. Bila imani mimi naamini nitaamua siku ya Jumapili. Sina shaka na hilo.
Bwana goli la Ateba bwana. Kwanza umemuona Ateba?
Ateba ni mchezaji mzuri, kijana mdogo, ana uwezo na goli lake nzuri, alitumia akili kubwa, jamaa alitangulia baadaye akaenda akachomoa.
Karudisha mchezoni bwana.
Na Kibdi amekosa magoli mengi sana, alikuwa kuna mmoja alipiga ndoo ikagonga nguzo ikarudi. Kwa hiyo mimi nasema ni mechi ilikuwa nzuri. Kwa Ateba katuisha mchezoni. Kwa Ateba kafanya sasa tuongee na sasa tulinge kila mmoja. Kwa hiyo kwa mimi nimefurahi sana Ateba kaamua hii game ili twende sare, ni jambo zuri. Tuwapongeze wachezaji wetu wote kwa ujumla kwa uwezo wao na ukubwa wao. Simba kwa kubwa, sababu pale ukiangalia hata huyu ambaye anaongoza sasa hivi pale alipigwa pale, alifungwa. Kwa hiyo ilisema ni mtoto ambaye anafungwa. Kwa hiyo Simba kupata sasa kwa Simba mimi sasa nimefurahi na imani sasa tunaelekea katika game inakuja. Mimi akili yangu, mawazo yangu sasa hivi naanza game ya Jumapili. Hiyo ndio final hapo. Tukishinda tunaenda hatua ya finali kuanzia away. Ni jambo zuri ambalo sisi tunalisubiri.
Goli ambalo limefungwa vipi unalizungumziaje Roger Simba?
Ni goli la mistake ya Shemaloni. Shemaloni ni binadamu sema, lakini watu wengi niona wanabeza sababu mechi tatu mfululizo magoli kama yale anatoa boko na sisi tunafungwa. Tukiangalia hata game iliyopita na huyu hapa kwa Mkapa alitoa boko na Waarabu alitoa boko. Lakini mimi nataka kuambia tu Shemaloni awe tu makini akiwa kwenye distance na nyuma, akipata mpira adribble apige kwa nguvu. Hii itamjengea wapenzi na wa Simba. Sasa wapoteze imani naye, sababu hizi timu zina tabia moja. Walikuwa kila siku unatoa boko swala hilo hilo hilo, mara shaka tu yale mabaya ya faini yanaondoka. Kiko kwa mimi ni mistake ambayo kaifanya leo, lakini hata yeye sidhani kama yeye kaifurahia. Mimi nakwambia tu wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba tusimbeze wala tusiongee mabaya. Ni beki mzuri, ni beki bora, afanya mistake jamaa wametuini, wapata goli kwa mistake yake. Naona watu wengi wanamtusa sana lama Shemaloni, lakini hayo tuache, tuangalie game inakuja ya Jumapili itakuwaje kupata point 3.
Bwana Simba mnafuzu ugenini, lakini wapo wanaosema ya kwamba Bravos ni timu ya kawaida sana, lakini mnatamba mtaani.
Bravo ni timu nzuri sana. Angalia mpira wacheza leo, mpira wao wa kasi mzuri, wana uwezo, wanapiga pasi. Mtu ambaye anasema timu ni haina uwezo akacheze naye aone. Ni vijana wadogo wana uwezo mkubwa sana.
Vikubwa sana, sema tu wamezidiwa mbinu na ufanisi wa Simba. Sababu Simba ni bora zaidi kushinda hata wao. Kwa hiyo mtu ambaye anaibeza kusema labda wale ni wadogo hawana uwezo huo ni wao wenyewe. Lakini kwa mimi Bravo ni timu nzuri, timu bora ambayo nimeona uwanjani inapambana na hivi ina uwezo mkubwa. Kwa kufunga na wenyewe walijua leo wamekutana na timu kubwa Simba. Simba ni timu bora sana, timu kubwa kwenye mashindano kama haya ya CAF. Simba ni mzoefu, anajua fitina za nje na ndani, na hata wenyewe Bravo wenyewe walijua leo tuna kazi kubwa sana. Kwa mimi nasema game ilikuwa nzuri, game ilikuwa ya ushindani, game ilikuwa bora na kila mmoja kaonyesha ufundi wake, ndio maana game ilitoka sare 1-1. Sababu kutoka ligi ya shirikisho pale Bravo hajawahi kufungwa kwenye ardhi yao, aba afungue huko nje ya way. Kwa mimi naona nasema ni timu nzuri. Jamaa wale timu wanao tena sana, kama wakitulia wakijenga timu yao, mimi naamini mbeleni itakuwa bora zaidi.
Bwana, unamzungumziaje kocha Fadlu Davids? Anaipeleka Simba final.
Ni kocha mzuri, ni kocha mwenye mbinu, ni kocha ambaye anaipeleka Simba kwenye hatua ya fainali msimu huu. Ni kocha ambaye anaipeleka Simba kwenye hatua ya fainali.
Mpaka finali Roger.
Kuchukua maneno yangu, Simba safari hii inaingia fainali, na sio tu kuingia fainali. Ni na mazumuni tuchukue ile kombe la shirikisho rudi nyumbani. Mama Samia Suluhu Hassan sasa hivi yupo kwenye uongozi wake, ndio mwaka unakuja ndio uchaguzi. Kwa lazima afurahie akishinda kwenye uchaguzi wake, mimi naamini atashinda, hana mpinzani. Kwa lazima naye aende pale airport akanyanyue ndoo ya Simba la shirikisho. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wachezaji na benchi la ufundi na kocha wetu Fablo, mimi na imani malengo yao na nia yao kuchukua ile kombe ili Tanzania nchi kwa ujumla ifurahie na tuweke heshima kwenye mashindano ya CAF kwa ubora wa Simba. Mimi naamini msimu Simba anakuwa bingwa.
Makosa ambayo yanafanyika na baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club ya kupelekea Simba kufungwa, nini kifanyike katika mchezo unaofuata dhidi ya Concept?
Ni marekebisho tu na kumsikiza kocha asemaje. Hata mistake ambayo alofanya Shamaloni, mimi naamini hii game ataiona mwenyewe kwenye mkanda, baadaye atairudia, ataangalia alikosea wapi na kwa nini kakosea pale, na kocha naye naamini atakaa nao kwenye game inakuja ya Jumapili, yale makosa madogo yatafanywa kazi, yale ambayo ona hafai yatatoka. Mimi nataka kuambia vitu wana Simba wote kwa ujumla, tuneni tukojeze uwanja Jumapili. Simba anakwenda kuanzia away, anaingia robo final, robo final tayari tushaingia, lakini nia na madhumuni tuende tukaanzia away. Kwa hiyo
Nyinyi mnataka mkae kileleni.
ndio nia yetu sisi, tukae kileleni tuanzie away, alafu mechi inakuja tuanze nyumbani hapa. Hapa ndio uwanja tusikie ndio pata chimbika. Kwa hiyo mimi nakwambia na Simba wote Jumapili tukate tiketi, akija akirudi ya Ahmed Ally, akianza hamasa zake, uwanja ujae kwa tiketi kwa wingi, tuingie uwanjani kwa tiketi ili uwanja ujae, tuende hatua ya robo finali, tuanzie nyumbani away.
Kuna wale wanaosema Simba kawaida yenu ni kufika hatua ya robo finali, hamwendi nusu finali.
Haya ni maneno tu.
Vipi safari hii?
Haya ni maneno. Ni kweli sisi kweli muda mwingi tunacheza robo finali. Lakini mwaka huu sio tu robo finali, mwaka huu ni kuchukua ndoo.
Mnakwenda nusu finali, finali na kuchukua.
Kaka, mimi nipo hapa, Mungu atupe uhai. Mwaka huu tunachukua ndoo kabisa. Ndoo tunachukua ndoo. Sio nusu finali wala robo finali. Tunaenda kuchukua ndoo ya shirikisho mwaka huu. Kombe turudi nyumbani hapa. Watake wasitake.
Nikushukuru sana bwana Roger.
Asante sana.